Siku ya leo Zuchu anapewa pole sana na watu wengi kutokana na dada ambaye amejitokeza na kuonyesha hisia zake, lakini licha ya kuonyesha hisia zake ni kama yeye na Diamond Platnumz tayari wana mahusiano tena ya muda mrefu tu, kwa vile ambavyo yeye ameamua kufanya kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu tunafahamu mtu yeyote ambaye unakuwa umedate naye na hamjafanya ile confirmation, unajua kukubaliana, inakuwa ni ngumu kuandika maneno kama ambayo ameandika huyu dada. So nafikiri leo hii ni moja kati ya story ambazo ukipita kwenye mitandao za kijamii utaona namna ambavyo amehusishwa sana Zuchu kupitia hii caption ama picha ambayo ameiposti huyu dada na kuandika. Ameiposti kabisa picha ya Diamond Platnumz na ameandika maneno ambayo yeye anaamini huenda watu wakiona wakayapenda pia. Though pia hapa katikati wa Tanzania wengi wamechukizwa na wengi wanasema kama kweli Diamond una date na huyu dada, kiukweli tutakuwa tunatukosea, kwa sababu tulishaanza kukubali kabisa kwamba Zuchu ndo wifi yetu. Ni vitu gani ambavyo amezungumza dada huyu, lakini ni dada ambaye pia anatokea sehemu gani na kuna kila dalili za yeye kudate na Chibu? Basi ungana na mimi. Na moja kati ya story ambayo sasa hivi imekuwa inatembea sana mtandaoni, utakubaliana na mimi, ni kwamba Zuchu amekuwa akihusishwa pia sana kutokuwa sawa na mwanadada mwingine ambaye pia amekuwa anahusishwa kudeti na Chibu. Yeye anajulikana kama Aaliyah kutokea pale Wasafi TV kwenye kipindi cha Refresh. Kana kwamba familia imekuwa pia kama inamtenganisha hivi kwenye sherehe ambazo inazifanya ambazo analikwa Zuchu, utaona Aaliyah haitwi, lakini kwenye sherehe ambazo anaitwa Aaliyah utaona pia Zuchu haitwi. Na hawa wamewahi kuwa mabest friend wa muda mrefu. Hii pia imekuwa inaleta mkanganyiko. So nimekupa tu hii kwa sababu ni moja kati ya story ambazo zinaunganishwa sana na watu kuonyesha kwamba Zuchu anapitia kwenye vipindi vigumu kwa sababu Chibu ni kama anamchanganya. Sasa hii sio mbaya sana kwangu mimi kuisikia kwa sababu Chibu mwenyewe amewahi kuimba pia kwamba kupitia ngoma yake nafikiri mtasubiri sana. Mle ndani kuna mstari ambao anasema amejiuliza kwa nini haoi muda mrefu, lakini amejigundua kwamba yeye ni bingwa wa kuchiti. That's why pia amekuwa hataki kabisa kujiingiza kwenye hizi mambo za ndoa. Nafikiri ni ile kuogopa kuumiza sana watoto wa watu. Na ichukue hii pia, kama una mpango wa kuoa inabidi ujiulize kwanza, umejipanga kwenda kumtunza mwenzako na si kumuumiza, kwa sababu unaweza ukaoa alafu bado una tamaa mingi sana. Though wanaume bana inakuwaga ni washikaji ambao ni ngumu sana kunyoka kwenye mstari mmoja. Hiyo ni moja kati ya story pia ambayo Chibu mwenyewe ameitoa kama fundisho, kwa sababu licha ya kuimba lakini kwa kweli mimi naamini na kujenga pale ambapo yeye anasema hataki kuoa cause yeye ni bingwa wa kuchiti. So naamini wewe pia kuna namna ambavyo ukipita nayo kumlazi, kuna namna ambavyo ukipita nayo inakuwa ina sound, so unakuwa unaelewa kwamba hivi ili uoe inatakuwa kuna michezo fulani hivi uipunguze au vipi. Sasa huyu ni dada ambaye ameiposti picha hii kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameandika maneno yafuatayo. Ni maneno fulani mafupi tu, hayana maneno herufi mingi sana, lakini yana uzito kama utaamua kuyafuatilia. Umewahi labda kupita kwenye hata status za WhatsApp tu za best yako, alafu kwete ameandika labda wa kwangu wa kufa na kuzikana. Unajua hizo, maybe nitoe mfano huu hapo huu. Kuna kitu gani ambacho huwa kinakuja kwenye akili yako mapema? So hii imetokea leo kwa huyu dada kwa sababu kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kama hii tumeitumia ni kama status tu ile ambayo unaweza ukaikuta WhatsApp na ukakuta mtu kaandika hivyo kwa mwanaume wako, utajisikiaje? So yeye ameposti picha ya Chibu na ameandika one and only. Sasa maoni ya watu pia yamekuwa mengi juu ya hiki ambacho amekiandika dada yetu, na natamani pia kupita nayo hapa then ni kufahamishe pia ni vitu gani ambavyo vinaendelea mpaka sasa hivi juu ya kitu ambacho yeye ameamua kukifanya. Watanzania baada ya kuona hii posti okay, sawa. Huyu yeye anaitwa Mchochezi anasema hata huyu dada bwana ameleta kielele, atatumiwa kama yule wa Jeje na kuachwa, atakachoambulia ni kuwa video vixen. Okay, sawa. Nafikiri pia anaitwa Princess Kailati, karibu Tanzania Shemera, lazima utaolewa na Dai, sawa eh? Nafikiri mmeanza kuelewa hapo. Sasa hilo ndio jina lake, pia anaitwa Princess Kailati. Huyu jamaa anasema karibu TZ kwa sababu Utapata bahati pia ya kuolewa na Chibu. So ni moja kati ya kitu ambacho yeye amemshauri kwa sababu ya vitu ambavyo ameviona. Dada ni kama yuko tayari kwa kila kitu. Anaitwa Princess Kairat kama ambavyo nimekufahamisha pia, na fuatilia pia kujua anatokea taifa gani, and then niweze kukufahamisha hilo pia, kwa sababu ni jambo muhimu we kulifahamu kwamba anatokea nchi gani, na ni kweli huyu ndiye ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Zuhura, na Zuhura atakuwa kwenye hali gani mpaka sasa hivi. Kaa karibu na Hot Chamber, nitakufahamisha mengi zaidi.
Touch of Register.